E bwana, mashindano ya kimataifa yamesharejea. Wananchi Young Africa leo dimbani dhidi ya Mwarabu Al Ahly kutoka pale katika taifa la Misri. Je, mitaa imeamkaje? Wana lipi la kuzungumza? Mwananchi ataondoka na alama tatu ama ni vipi? Nataka nikukumbushe tu kwamba mpaka hivi sasa Yanga wao wana alama zao nne, kwa maana wakishinda siku ya leo wanakuwa na alama saba, watajiwekea nafasi nzuri ya wao kufuzu kutoka katika hatua hii ya hatua ya makundi na kwenda katika hatua ya robo fainali. Lakini mnyama Simba yeye ana kibarua kizito siku ya kesho dhidi ya Esperance de Tunis. Wananchi wanazungumza nini ama mashabiki wanazungumza nini? Wao ndo ambao watazungumza. Jina langu ni Maunga Junior, lakini siko peke yangu, niko na mtaalamu ambaye yeye anahakikisha mimi nakuwa na muonekano mzuri pamoja na wale ambao wataenda kuzungumza. Huyo sio mwingine, anaitwa Black Emoji ambaye anahakikisha sisi tutakuwa na muonekano mzuri. Ngoja tukazungumze, waeleze wao kama mashabiki wana lipi la kuzungumza. Maka bwana kuita kama nani?
Kama kaa. Mimi kwa majina naitwa Sadati Twaki Tambazi, ni shabiki wa mnyama Simba.
Kindaki ndaki.
Yaani ubaya uwela ile yani.
Mmerudisha veteran Chama.
Yaani mimi kama shabiki wa Simba, kitu cha nimekifly. Kwa sababu iko miaka michache tulikuwa na struggle sana.
Lakini sio mlikuwa mnamsema yule kwamba mzee.
Alimsema Mediali. Hiyo ni kwa msemaji, ila najua amekiri. Ila kwa sisi kama mimi sikusema hivyo. Ila mimi alipoondoka niliumia
Na saizi umefurahia kurejea.
sana.
Bwana, Yanga Afrika mchezo wake wa kimataifa anacheza na Mwarabu. Wewe nini maoni yako kuelekea kwenye mchezo huu? Na wewe ni shabiki wa Simba, yule mtani yule ujue.
Sawa kwa sawa. Yaani mimi sijui nisemaje, ila siwezi kuwatakia, sitaki ushindi. Ila mimi nawakandia. Mimi nachoombea mimi. Yaani mimi naombea kwanza, mimi naongea timu yangu, mimi naongea timu yangu. Mimi timu yangu mimi naombea kwanza ishinde, irudi na matokeo mazuri, ila wenyewe potea.
Ndio. Yeah.
Yaani
Lakini wewe sio Mtanzania wewe.
mimi ni Mtanzania.
Sasa jambo la kitaifa hilo ujue, kimataifa hiyo ujue.
Najua
Ila sasa unajizima data.
wametusema sana. Wametusema sana. Nadhani wenye shahidi. Yaani kwa yani oh kibabage sio mfanyaje, Chama karudi sio mguu mfupi. Wametusema kwa miaka hii karibuni. Sio msajili Magarasa, sasa na Lebasagwe wenyewe wana Okelo. Okelo mmoja, yani Okelo mmoja sana Chama, yani Chama mmoja sana Okelo 10.
Bwana.
Na huko hawatoki.
Chuma ngapi unaweza kusema?
Mimi mbili tu.
Wafungwe.
Mbili tu.
Mbona sio mzalendo hivi wewe? Unapata wapi nguvu ya kuzungumza hivyo?
Mimi mbili wanakufa.
Kwa uzalendo umekukuisha.
Uzalendo na sababu yani ni timu ambayo siipendi na siishabikia na sijui kushabikiaje.
Bana, zungumza basi na wana Simba wenzako. Waambie chochote wana Simba wenzako.
Mimi nawatakia heri tu na walikoenda huko Simba ushindi na lazima tushinde.
Yeah.
Goli moja, yani goli moja au mbili uhakika. Kwa sababu Esperance nao struggle kama sisi.
Yeah.
Ila sisi tumesajili kuna Gueye pale, pale tuna Ture, nadhani umejionea, Chama.
Chama. Mzee Chama.
Sio mzee.
Inaitwa Musa Juma Titu,
Wewe shabiki wa timu gani?
Simba Sports Club.
Nyama.
Nyama.
Mmerudisha Clatous Chota Chama.
Kama kawaida, na bado Kagere anarudi.
Mwamba Lusaka. Hapa Kagere?
Ndo maana sasa, kumbe ndo nakupa hiyo.
Ah, hiyo mbona mpya sasa? So mlikuwa mnasema wazee wale lakini.
Wazee wakiwa nje ya Simba, sio wakiwa ndani ya Simba, ndo maana yake.
Bwana, mtani wako ana kibarua kizito dhidi ya Mwarabu. Kwa namna ambavyo kikosi alichokuwa nacho, unafikiri katika mchezo huu atatoboa?
Bwana, nadhani kila mtu anamjua Al Ahly ni timu ya aina gani.
Ndio.
Kwa mfano mdogo tu naweza nikakwambia Al Ahly ndio Morocco ulioiona iliyofanya balaa mashindano ya kimataifa yaliyopita.
Ndio.
Kuna wachezaji sio chini ya 7 waliokuwa timu ya taifa ambao ni first 11 ya Morocco.
Bwana.
Sasa nataka nikuulize, kama Morocco first 11 ni wachezaji wa Al Ahly, Yanga anachomokaje kwa timu hiyo alokuwa nayo?
Wachezaji saba?
Wachezaji karibu 7.
Bwana.
Sasa kumbe Yanga anatokaje kwenye mazingira haya?
Kwa hiyo kwa namna ambavyo unafikiri hali wanavyocheza, unafikiri hamna chuma ngapi?
Na kinachowaua zaidi Yanga, labda nikuambie, wale mabwana na pointi 4, Yanga na pointi Al Ahly anaeleweka akishafika group stage alokuwa nayo ni mtu wa aina gani.
Nne. Nne. Ndio. Yeah.
Anaweza akawa mbovu mbovu huku nyuma, anaweza akawa mnyonge mnyonge pale anapokuwa ana mtaji wa kutosha.
Ndio. Ndio.
Al Ahly ana mtaji mdogo sawa na Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mazingira anayokutana nao Yanga ni mazingira magumu sana.
Yeah.
Amna chuma 3 au 2 anakufa.
Chuma tatu.
Anakufa. Hiyo haina mjadala. Na ndio maana wanatoa ile mechi pale Cairo wanaipeleka pembeni kwa ajili ya kufanya mauaji ya Shalbela.
Unajua mfanya bwana.
Inaitwa mauaji ya Shalbela.
Mauaji?
Ya Shalbela.
Shalbela. Bwana wewe.
Maana yake.
Wewe waambie chochote mashabiki wa Yanga?
Mimi ninachowaambia kwa kule wahesabu wamepoteza.
Ndio.
Wajipange kwa hapa. Japo wana kikosi kizuri. Tunakiri kwamba Yanga wana kikosi kizuri. Lakini si kwa hatua aliofika na mtu anaokutana naye. Mtu anaokutana naye ni hatari sana. Kwa hiyo kwa kule waende wakakamilishe ratiba. Lakini wajipange kwa hapa, kule shughuli ishaisha.
Kule shughuli?
Yaani kule tunaangalia CD.
Lakini wao wakija sawa sema Zanzibar hatoki mtu.
Inategemea wale popote inaweza ikawa balaa.
Popote kama.
Inaweza ikawa balaa.
Yanga ana kikosi kizuri. Sema Yanga anachezea tu uzoefu. Ila Yanga ana kikosi kizuri. Wachezaji wamtegemea zidi ya Pacome, ukimtoa Pacome Yanga ana mchezaji yote mzuri.
Wewe hata usajili ambao umeufanya huu wewe hamna kitu.
Wale mjomba, wale sio wachezaji. Wale Yanga wanaokota okota, sema wanabahatisha tu matokeo yao.
Kina Allan Okello?
Wale sio wachezaji mjomba, wewe majulia wapi? Walikuwa timu gani? Wewe majulia wapi? Yanga wakimtoa Pacome hamna matokeo yoyote. Mjomba, Yanga akishinda kesho kutwa njoo. Niko hapa.
Yanga
akishinda kesho kutwa njoo.
Mimi mapema sana nitakuja hapa.
Yanga akishinda kesho kutwa njoo mapema sana.
Manake maneno yako unayatupa ujue.
Mjomba, si hatupi, mimi nakuelekeza Yanga achomoi kwa Mwarabu.
Lakini vipi kwa upande wako wewe, lakini unajua na wewe upo kule Tunisia kule.
Simba mkubwa, Simba mkubwa.
Simba mkubwa.
Simba mkubwa. Na Simba kimataifa ni kwenda robo soko wala sio story mbaya kwake, ni kawaida tu.
Kweli?
Yani Simba unaweza kumuona ligi na mambo ya lakini kimataifa anaondoka tu.
Kwa haya ambayo mnapitia sasa hivi mpaka mnamrudisha Chama.
Simba njia anaijua. Sasa wale wameomba kurudi nyumbani, Chama akaomba kurudi nyumbani na wengine wengi tu Watakuja.
watakuja. Ni kinyonge sana au jua kali?
Blaza, jua kali, afu unajua mwezi wa kwanza hali ngumu. Kwa hiyo hatuelewi, tumekaa hapa toka asubuhi tunapambana hivyo hivyo.
Lakini Wateja sana wanapatikana?
Maisha endelee. Wastani tu. Wateja wanapatikana kwa wastani sana. Sasa hivi unajua mwezi wa kwanza huu hali ngumu, kila mtu mambo ya shule nini nini, kwa hiyo hali ngumu kifupi.
Tunajua Tanzania hapa kila mtu huwa na timu yake, wengine ni Simba, wengine ni Yanga. Nataka tujue wewe shabiki wa timu gani?
Kusema kweli mimi bana sina ushabiki wa timu yoyote. Ila timu yoyote ikishinda mimi ndo ninakoenda.
Yeah.
Ikishinda Simba naenda Simba, ikishinda Yanga naenda Yanga.
Kwa hiyo siku kama Simba ikifungwa ama Yanga ikifungwa, timu gani ambayo huwa unateseka japo kidogo tu, yani japo chembe chembe kidogo na unateseka nayo?
Chembe chembe ninachosikia bana ya Simba siku ikifungwa. Kweli kidogo nakuwa nina kahuzuni fulani kwa sababu Simba kidogo naipenda kwa kweli.
Kwa
mbali kidogo.
Au sasa hivi kwa sababu mnapitia magumu ndio unaamua kujikimbia wewe?
Hamna bana. Mimi Simba bana naipenda penda bana.
Zungumza basi na Watanzania kuelekea kwenye michezo hii mikubwa miwili, tusapoti kila mtu timu yake ama tuungane kwa pamoja tuishabikie timu zetu hizi?
Kikubwa kusema yani natakiwa tuwe pamoja. Tuwe pamoja, lakini kama kila mtu ana timu yake ashikamane kwenye timu yake. Kama mimi napenda zote, lakini Simba ndo damu damu.
Yeah. Kwa hiyo wewe Yanga utaambia wafungwe afu Simba washinde.
Yanga akifungwa pote ya pote afungwa tu. Lakini kwa kweli ikifungwa mimi hata kama nina mwanamke wangu dada yake siku hii tunagombana ndani ya nyumba kwa sababu
ila Simba Kumbe wewe mnyama wewe. Bana, mimi nikushukuru. Kuna lolote ambalo unataka kumalizia?
Hamna bana brother, mimi sina lolote la kusema hapa.
Yeah.
Tupo kijiweni tunasubiria tupakie hapo tuondoke zetu.
Poa basi.
Haina noma brother.